Alipokosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza baada ya kukamilisha masomo yake ya darasa la 8, John Pameri alifahamu fika kuwa alihitaji kufikiri zaidi kutimiza ndoto zake maishani. Zaidi ya miaka 20 baadaye, John sasa ni mmoja wa rubani tajika katika hifadhi ya wanyamapori ya Lewa. Kadzo Gunga anaarifu kuhusu taarifa hii ya matumaini inayoashiria kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi.
It's been a long journey for me, and it's been a success journey, particularly when now there are some areas you didn't really go through in terms of secondary, in terms of university. So if you have seen me now flying, nothing can stop you to achieve what you want to.
Ndiyo kauli ambayo imekuwa kama mwenge wa moto maishani mwake, ari yake ikipanua njia zake zaidi kuwafikia malengo yake ambayo awali yalikuwa yameonekana kama ndoto kwa wengi kijijini kwao Asepeyo. John Pameri ana mataji mengi anayojivunia kwa sasa. Kwanza lile la kuwa mlinzi wa wanyamapori katika hifadhi ya wanyamapori ya Lewa na jingine la kuwa rubani.
I'm in charge of general security for Lewa Wildlife Conservancy. I have a team of 84 staff under me.
Safari ya Pameri imekuwa yenye changamoto. Kwanza kwa sababu mwaka 1990 alipofanya mtihani wa kitaifa katika shule ya msingi ya Ol Ajiju katika kaunti ya Laikipia na kupata alama 321, alikuwa na matumaini ya kuendelea na masomo yake ya upili, ila
I spent like almost 6 months, almost 1 year, waiting to see whether they will change their thinking for me to continue with education, which they didn't really do it.
baada ya muda bila masomo, John aliamua kupiga lundi kilomita 100 hadi hifadhi ya wanyamapori ya Lewa kuona iwapo usaidizi angepata ili kufanya kazi au kuendelea na masomo. Alipokelewa vyema, ila ni sharti angejitolea kufanya kazi ya uhifadhi kabla ya mwanya wa masomo kupatikana.
Craig was head of Cattle Ranch side. He said, okay, fine, I'm happy with your application. What we are going to do is that we are going to volunteer for a month, and then we will see. Finally, what happened is that I managed to get a job.
Na kwa uadilifu wake kazini aliweza kupata mfadhili na kujiunga na shule ya utunzi wa mazingira Afrika Kusini mwaka wa 96. Na baada ya kupita mitihani yake vyema, mwajiri wake Ian Craig akaonelea ni bora ajiunge na shule ya urubani.
I did my solo, and then I get my license, South Africa license. I came back to Kenya, and I went to convert to Kenya license. And at the moment now, I've been to a lot of trips to New York, doing conference meetings, fundraising for Lewa Wildlife Conservancy.
Na sasa ari yake imempa fursa ya kubadili mkondo wa maisha yake.
For me, until my life ends, it's about conservation, it's about wildlife. That is my bottom line.
Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.